Tears.
Habari Tanzania na habari kwa wote ambao mnaotusikiliza. Sasa hivi ni kipindi cha Futa Machozi na nitakuwa na wewe hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba uweke umakini wako. Maneno ya Mungu yanasema kama hivi, maandiko matakatifu, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema kama hivi: humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Ona, haya ndiyo mapenzi ya Mungu, na pengine hivi ndivyo unavyojiona. Unajiona ya kwamba ni mnyonge, haufai, unadharaulika, unajiona ya kwamba wewe si kitu kwenye maisha. Pengine jinsi ambavyo wanavyokutendea kule kazini, wanakudharau, hawaonyeshi umuhimu wako kwenye ile kazi ambayo unaifanya. Pengine nazungumza na mama ambaye unadharaulika, unaonekana kwamba hufai kwenye familia, haufai kwenye ndoa yako, lakini ona jinsi maandiko anavyosema. Mungu alisema anamwinua mnyonge kutoka mavumbini. So hivyo hivyo jinsi ulivyo, Mungu anaweza akakuinua. Mungu anaweza kukutoa hapo ulipo na kukufanya uketi na wakuu. Lakini ili Mungu afanye, rafiki, hatofanya kwa sababu ya machozi ambayo unayotoa, hatofanya kwa sababu ya kunung'unika unavyonung'unika au kulalamika au unavyozidi kuwanyoshea watu vidole, au fulani ndo anafanya mpaka mimi leo nipitie haya. Mungu apenda kutimiza neno lake kwa hiyo kufanya vitu kama hivyo, lakini Mungu ataenda kutimiza neno lake kwa kutumia imani. Utakavyoenda kuonyesha imani yako, ndivyo neno la Mungu litaenda kutimia maishani mwako. Na si tu imani, pia inabidi umtumainie yeye. Mpe Mungu nafasi sasa ili akafanye hiyo kazi maishani mwako. Na ndio maana ningependa uandae glasi yako ya maji, kwa sababu nikirudi baada ya hapa, moja kwa moja tunaenda kuomba kwa ajili yako na kuyabariki maji yako.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Funga macho yako. Bwana Yesu, naomba sasa hivi kwa ajili ya watumishi wako popote walipo, Yesu Kristo, haijalishi hali ambazo wako nazo, haijalishi nini wanachopitia, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe kwenye afya, Mungu wangu sitaki kujua, lakini ninachojua ya kwamba we uko na nguvu ya kuwasaidia, we uko na nguvu ndio ya kuwaweka huru, kama maandiko yako anavyosema, utaenda kumwinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Ndivyo navyokuomba ukapate kumwinua huyu mama, ukapate kumwinua huyu baba, ukapate kumwinua huyu kijana, na uende ukamponye, ukamweke huru, ukaondoe kila aina ya mapepo yanayotesa maisha yake, yanayofunga maisha yake, na Bwana umweke huru mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Pia ninayabariki ya maji na nayatakasa. Naomba uweke nguvu zako, mamlaka yako na upako wako, Mungu wangu. Natangaza Mungu wangu, haya maji yamebarikiwa. Amen. Maji yamebarikiwa. Tumia kwa imani na hakika utaenda kuona matokeo. Nina habari njema kwa ajili yako. Tarehe 15 ya mwezi wa 9 2024, mwaka huu, Jumapili ijayo, utaenda kupokea rafiki chupa ya mafuta yaliyobarikiwa bure kabisa. Sambaza hizi habari kwa majirani ili hii siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 uje nao. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.